Mtazamaji wa HabariKwanza, karibu katika kipindi cha Patashika Michezoni, kipindi ambacho kinakupa habari zilizozua gumzo ambazo ni habari za kimichezo. Na leo hii basi tunazo habari mbili ambazo zimezua gumzo kweli kweli. Kitaifa tunayo habari kuhusiana na klabu ya KMC Kinondoni Municipal Council imetangaza kuachana rasmi na mchezaji wake Abdulrahim Humudi kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini pia katika anga ya kimataifa tunayo habari kuhusiana na penati iliyozua utata katika mchezo wa Manchester City ambapo alicheza na Shakhtar Donetsk, mchezo wa UEFA Champions League. Lakini langu jina mimi naitwa Mvula Hassan Hemedi, nipo na mwenzangu hapa.
Ezekiel Mwinuka.
Tukianza na habari inayohusiana na aliyekuwa kiungo wa KMC Abdulrahim Humudi ameweza kuachana na klabu hiyo kutokana na kitendo cha utovu wa nidhamu, ambapo klabu ya Kinondoni Municipal Council wiki hii imetangaza kuachana na kiungo wake Abdulrahim Humudi kutokana na utovu wa nidhamu. Na miongoni mwa makosa ambayo yametajwa ni mawili ambayo ni ya utovu wa nidhamu. La kwanza ni kutongoza wanawake wa wachezaji wenzie, lakini pia kuacha vifaa vya timu ambapo aliviacha Dar es Salaam wakati timu ikiwa imeenda Tanga kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Coastal Union. Na kutokana na makosa hayo basi klabu ya KMC kupitia uongozi wake imeweza kutangaza rasmi kuachana na mchezaji huyo. Lakini mwenzangu hapa Ezekiel Mwinuka, Abdulrahim Humudi alicheza Simba akaondoka kwa migogoro.
Naam.
Sababu kubwa iliyomfanya aondoke ndani ya klabu ya Simba ni migogoro ambayo uongozi wa Simba ulisema kwamba halikuwa mtovu wa nidhamu.
Yeah.
Na sasa hivi tunaona anaondoka KMC kwa migogoro ile ile kama alivyokuwa Simba, na pia swala lile lile la utovu wa nidhamu. Hii unaizungumziaje?
Kiukweli kwa kawaida hii inamweka yeye sehemu mbaya ambayo pia anaweza yeye asiwe na nafasi ile ya kupata timu nyingi mara kwa mara zile kwa ajili ya kuaminika, kwa sababu ukiangalia maanake ni tabia ambayo yeye ameendelea kuwa nayo katika muda mrefu kwa vilabu vingi ambavyo amechezea na vilabu alivyotoka yeye pia ni utovu wa nidhamu. Hiki ndo kitu ambacho kinamfanya yeye sasa kujitofautisha na wachezaji wengine, kwa sababu kumbuka kuna wachezaji ambao wamepita vilabu vya Simba kama kina Mbwana Samatta wameonekana kufanya vizuri, watu kama kina Jonas Mkude wanafanya vizuri, lakini yeye ni mtu ambaye kaitumikia klabu kwa muda mrefu, lakini kwa utovu wa nidhamu ambao anauonyesha bado amekuwa ni mchezaji ambaye hana karia nzuri katika vilabu yao. Haya, kumbuka sasa amekuja kuchezea KMC na kwa tabia ambazo amezionyesha hapo kwenye klabu ya KMC, sidhani kama anaweza akapata nafasi kuendelea kuvitumikia vilabu vingine. Kwanza kwa kuacha vifaa vya michezo Dar es Salaam wakati anaenda kucheza Coastal, anaenda kucheza Tanga wiki iliyopita, kwa unakuta bado anakuwa haitumikii timu vizuri.
Ulikuwa ni mchezo wa wiki iliyopita.
Kwa hiyo kuna vilabu ambavyo sidhani kama vinaweza vikamchukua yeye kwa kulingana na hii tabia yake.
Lakini ukiachana na hilo sasa, KMC wameachana na Abdulrahim Humudi, na moja kati ya kosa walilolitaja ni kutongoza wanawake wa wachezaji wenzie.
Yeah.
Ni shutuma kubwa kweli kweli. Unadhani anaweza kuendelea kudumu katika ubora wake na hata kama klabu nyingine anaweza akaipata kweli?
Kwa hili hata kama akipata klabu nyingine ushirikiano pamoja na wachezaji wenzake lazima utakuwa mdogo, kwa sababu ile yeye kuingiliana na wenzake kama ndo anachukua sasa jukumu la kuwatongoza wapenzi wa wenzie, kidogo itakuwa inawapa wasiwasi wa marafiki zake kwamba hawawezi kuwa karibu naye, na hii itaathiri pia moja kwa moja ushirikiano mpaka ndani ya uwanja. Kwa unaona ni kitu kikubwa ambacho pia yeye anatakiwa anacho makini, japo sina imani kama anaweza kupata vilabu vingine tena vizuri kwa ajili ya kuvitumikia. Huenda ikawa tukawa ndo tumeishia kumsikia leo, tukamsikia anafanya kazi ya kuzipandisha timu ligi kuu na kuachana nazo moja kwa moja.
Lakini kabla hatujaenda katika habari nyingine ya Manchester City, tumeona kuna migogoro sasa hivi. Walianza Lipuli na Mwalimu Busungu, sasa hivi KMC na Humudi. Unadhani labda tatizo nini ukiachana tu labda na hii utovu wa nidhamu wa Humudi, vilabu na mchezaji?
Nadhani pia hii inachangia pia kutokana na vilabu vyenyewe pia ambavyo mchezaji sometimes anakosa kuviheshimu vilabu kulingana na vilabu haviwaheshimu wao. Ukiangalia kwa mfano kama Mwalimu Busungu anadai hakupewa stahiki zake, lakini pia ukija nyuma ya pazia ukimsikiliza Humud naye anadai kwamba maslahi yake kidogo kwenye klabu yalikuwa hayako sawa. Kwa hiyo unakuta ni kitu ambacho pia hiki kinachangia wachezaji wengi kuwa na utovu wa nidhamu, kwa sababu wanajua kabisa hata nisipoheshimu klabu hawana kitu ambacho kizuri wao wanaweza kanipa. Lakini nadhani hii pia na vilabu inabidi vijifunze kwamba saizi wao wanajua jinsi ya kuishi na wachezaji, kwamba wachezaji wanatakiwa wapewe nini na wachezaji wasipewe nini, na pia wachezaji wajifunze pia kwamba wanatakiwa waheshimu the way vilabu vinavyotaka, kwa sababu kama wakiendelea kwenda na hii tabia Sidhani kama kutakuwa kuna wachezaji wazuri. Na ukiangalia Mwalimu Busungu naye ndo anapotea na tunaelekea kumsahau kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia hii ilimtokea pia Machaku, alikuwepo Lipuli, aliipandisha Lipuli, lakini kwa utovu wa nidhamu aliokuwa nao saizi hatumsikii tena. Kwa hiyo hii nadhani inapoteza karia yao wao wachezaji, inabidi kuwa makini sana.
Na mtazamaji, basi huyo ni Humud. Lakini tukienda katika anga ya kimataifa, Jumatano ya wiki hii kulikuwa na mchezo wa UEFA Champions League ambapo Manchester City wakiwa katika uwanja wa Etihad walicheza na Shakhtar Donetsk na City akaweza kuwachapa Shakhtar Donetsk goli 6-0. Ilikuwa ni mvua ya magoli, lakini katika magoli hayo 6 goli moja lilizua utata kutokana na penalty ambayo City walipata baada ya Raheem Sterling kujiangusha katika boksi la Shakhtar, na penalti hii imezua minong'ono na mijadala miongoni mwa wanamichezo mbalimbali au wadau wa michezo. Nikija kwako Ezekiel Mwinuka, City wanapata penalti ambayo ilisababishwa na Raheem Sterling, alijiangusha, naweza kusema hivyo.
Yeah. Yeah.
Ni uzembe wa mwamuzi wa kati au mwamuzi yule ambaye alikuwa nyuma ya goli?
Kiukweli ukiangalia kwa ile penalti ambayo ilitokea na ilivyopatikana, nadhani waamuzi wote watatu wanataka kulaumiwa kwa sababu kumbuka michezo ya UEFA ina waamuzi ni mbele ya goli anakuwepo mmoja, lakini pembeni anakuwepo mmoja. Kwa upande mmoja unakuwa na waamuzi wawili, ukijumlisha na wakati wanakuwa watatu. Kwa hiyo ile ni kosa ambalo pia mimi naliona lilifanyika na waamuzi wote. Hasa hasa mtu wa kulaumiwa ni mwamuzi ambaye yuko mbele ya goli, kwa sababu yeye alikuwa anaona tukio moja kwa moja linavyokuja kwamba Raheem Sterling alikuwa anaenda vipi, na ukiangalia Raheem Sterling alijikua, sio kwamba aliguswa. Na distance ya Raheem Sterling na beki ambaye alikuwa anakuja anamfuata nyuma ilikuwa ni distance kubwa ambayo pia mwamuzi wa kati alikuwa na uwezo wa kuona, mwamuzi wa pembeni alikuwa na uwezo wa kuona. Kwa hiyo nadhani hii inawezekana ikawa ikaleta mkanganyiko mkubwa. Nadhani pia na ndo sababu kubwa ambayo ile VAR inaendelea kutumika kwenye michezo, assist referee inatumika kwenye michezo mbalimbali, ni kulingana na hii situation ambayo imetokea, kwa sababu ukiangalia kiukweli Man City walipata goli ambalo ni jepesi, lakini na uzalendo naweza nikasema pia na fair play nayo inahitajika kwenye vitu kama vile, kwa sababu Raheem Sterling angejua kwamba yeye kakosa, amejikwaa, ilitakiwa atoe hata tamko kwa referee, bwana, hii mimi nimekosea kidogo, ile ingetuletea sisi weledi, tungejua kweli Raheem Sterling alikuwa fair, alikuwa
Video assistant referee. Lakini inahitaji uungwana wa kiasi kikubwa kusema kwamba hii penalty sio.
lakini ndio ungwana ambao litakuwa uonekana, kwa sababu mchezo wa mpira miguu tumesema sisi ni fair play. Kwa maana yake always lazima yeye angetumia hiyo kama fair play kuwafanya wenzake sasa wanufaike na kile, lakini all in all kwamba kikubwa zaidi Man City ambacho wanakiangalia wao ni kutafuta magoli mengi. Kumbuka wao wamekuwa na trend ya kupata magoli mengi. Kwa hiyo hicho ndio kilichomfanya Raheem Sterling kufanya kile, japokuwa mimi naona kiukweli marefali wanatakiwa wajiangalie pia na UEFA wanatakiwa waangalie vizuri wale marefali kwa kile ambacho walichokifanya, aidha kuwapa adhabu au kuwapa training nyingine ili kuhakikisha wanapambana vyema, kwa sababu hamna umuhimu sasa kumweka refari mwingine golini kama vitendo kama vile vinatokea na ni karibu kabisa afu anashindwa kufanya.
Basi mtazamaji, kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Naitwa Mvula Hassan Hemedi, nilikuwa na mwenzangu Ezekiel Mwinuka. Endelea kuangalia vipindi vingine vinavyofuata.